Jezi za Mashujaa zilichelewa pale ilipopanda ligi kuu, lakini hivi sasa zimeshafika. Sababu kubwa iliyosababisha ziweze kuchelewa ni kutokana na mambo ya kiufundi ambayo kutokana na klabu hiyo baada ya kupanda ligi kuu, pia walifanya mabadiliko kidogo ikiwemo katika kubadilisha logo yao. Kwa hivyo ilibidi ichukue muda kidogo kuweza kufika kwa wakati jezi hizo. Kwa hivyo hazikuweza kufika kwa wakati, hata pale walipokuwa na Mashujaa Day hazikuweza kuwepo, lakini hivi sasa zimeshafika, zinapatikana maduka mengi sana pale Kigoma zipo, na kujaribu kucheki ni moja kati ya jezi nzuri. Ukitaka kuzipata mapema tembelea ukurasa wao wa Facebook pamoja na Instagram. Unaweza kuwa DM pale au kawacheki, wana maelekezo kamili ambao wanakupa maelekezo hayo uweze kufuatilia. Mashujaa FC wamejitahidi katika kutengeneza jezi zao, kwa sababu ukijaribu kucheki idea waliokuja nayo, pia mabadiliko makubwa katika kubadilisha ile logo. Logo yao ni tofauti kidogo. Ukijaribu kuicheki design wake alifanya ubunifu kidogo. Ni moja kati ya logo nzuri sana ambazo zikiwa zimevalishwa katika jezi zao zile imekuwa unyama kabisa. Jezi zao hazina mambo mengi. Kuna nembo ya JWTZ, Jeshi la Tanzania. Ambapo kama mnavyofahamu JWTZ ni moja kati ya wadhamini wanaoweka mkono wao katika klabu ya Mashujaa.